MGUMBA amesema kuwa serikali imejipanga kulinda mipaka ya nchi, wananchi pamoja na mali zao.
Kama mnavyofahamu, nchi hii ni moja, ni Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ni muunganiko wa nchi huru mbili, kwa Zanzibar na iliyokuwa Tanganyika na Tanzania. Kwa hiyo tunafanya kazi kwa ushirikiano mkubwa. Kama mnavyofahamu, hichi ndio kikosi maalum cha kuzuia magendo, na tunafanya majeshi yetu yanafanya kazi kwa ushirikiano mkubwa kwa ajili ya ulinzi wa mipaka yetu, lakini kwa ajili ya ulinzi wa mambo mengine. Kwa hiyo usalama tumejipanga vizuri kulinda mipaka yetu na kulinda wananchi wetu na mali zao kwa kuzuia uhalifu na wahalifu wasiingie ndani ya nchi yetu, lakini wasifanye uhalifu katika mkoa wetu wa Tanga na taifa kwa maslahi ya Watanzania.
Upande wake mkuu wa kikosi cha kuzuia magendo Zanzibar, AZANA HASSAN MSINGIRI amesema uwezo wa kikosi cha uokoaji.
Tunaamini kwamba bendera ya jeshi haianguki, kwa maana mwanajeshi mmoja ameondoka, amekuja mwanajeshi mwingine. Kwa hiyo bendera imesimama pale pale. Mashirikiano yaendelee. Pia nikwambie Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, wananchi wa Tanga wamepokea vizuri sana kwa kipindi chote nilichoko kwenye wilaya ya Mkinga katika kijiji cha Moa. Naamini uwepo wako wewe, mashirikiano tutaongezeka zaidi na zaidi, kwa sababu tafika kwenye eneo lile kuwaona vijana. Siku utapata nafasi, ningeomba mheshimiwa basi unikumbushe na mimi tuungane pamoja, kwa sababu tukiwa pamoja wananchi ukituona tumeshikamana, itajenga taswira nzuri sana kwao, kuona kwamba viongozi wa juu wameshikamana na wa chini, na sisi tuimarishe zaidi mahusiano haya. Mpaka sasa hivi sina shaka na uwezo wa kuzungumza mbele ya yoyote kwamba mashirikiano yapata hayana mfano, ni mazuri, ni mazuri, ni mazuri. Tunashirikiana vizuri, majukumu yanaendelea. Tunaendelea kudhibiti majukumu yetu mama ya ulinzi wa bahari na majukumu yetu mengine mama ya uokozi, kwa sababu KMKM ndio mbobezi wa uokozi katika mazingira yetu ya baharini. Sisi tuna wataalamu wengi, tuna vyombo ambavyo vinaweza kuokoa watu 400 kwa wakati mmoja, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, watu 200 kwa wakati mmoja. Hii watu 50 ni kitu kidogo sana kwa KMKM. Ndio maana tunasimamia masuala mazima ya uokozi.
Pamela Chaula, Tanga TV.